Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Vijana mpo? Mzee Hilary, wewe sio kijana kweli? Bwana asifiwe sana. Mimi naona ukumbi wote huu umejaa vijana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kongamano letu nzuri kabisa tunalianza siku ya Jumapili.
Amen.
Mbele yangu na t-shirt nzuri kabisa hapa. Hii si size yangu hii, eh? Eti? Size yangu inaonekana. Ehe. Ni shilingi 15,000 tu. Yaani hii ni kwa ajili ya kuunga mkono kongamano. 15,000, t-shirt nzuri kabisa hii hapa. Unaweza kujipatia hapa madhabahuni, lakini pia unaweza kumuona Damas Komba kwa Kevin baada ya ibada. Zipo nyingi nzuri, size mbalimbali atakupatia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia vijana, tunaomba support yenu kanisa. Ukimya huu unaona wameshanielewa, tafadhali. Bwana asifiwe sana. Yaani sisi vijana, mimi miongoni mwa vijana kanisa hili, tunaomba support yenu ya pesa laza. Karibu Tamganga tafadhali.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiukweli mimi ninawiwa sana. Askofu anatumia nguvu kubwa kuitisha mchango wa vijana. Hao vijana hivi ni wapi? Wa kanisa gani? Hivi ni kweli shilingi 50,000 50, 30 mpaka yani kiwe kina, yani kama vile mnalazimishwa jamani. Ambavyo mtu majisikia kutoka kwako kuja kanisani. Sadaka hata na hii ya vijana ni sadaka. Hilo kongamano ni semina. Na hiyo semina sio semina kwamba ya vikoba. Ni semina ya neno la Mungu.
Amen.
Wewe mwenye miaka 50, mwenye miaka 40, mwenye miaka 60 ulipita kuwa kijana. Sasa huwa ninaumia, niseme kweli, michango ndani ya kanisa sio ya kulazimishwa. Uguswe, uwiwe jamani. Watu mnaweka magari mafuta, mnaenda vijijini kwenu 500,000, 600,000. Ndio ni kwenu, lakini wenyeji wetu sio hapa, ni mbinguni. Jamani, hebu muwe na mizigo na mambo ya rohoni, mambo ya nyumbani kwetu, mambo ya kiroho. Tukisema hapa tukamata kila mtu kwa wiki anatumia shilingi ngapi? Ni zaidi ya 300,000, 4, 5 kwa wiki. Simu zenu mnatumia shilingi ngapi vocha kwa mwezi? Shilingi 50,000 ya kusapoti vijana wa kanisa hili kweli? Hebu mguswe na Mungu awahurumie. Niwape ushuhuda mmoja mdogo sana wa jana kazini. Kuna mama mmoja mwalimu alikuja. Anasema, "Dokta, kwa nini sisi tunaugua kila mwezi?" Nikamuuliza, wewe dini gani? Mkristo. Unatoa fungu la 10? Mara moja moja. Nikamwambia ndio huo mfuko unatobolewa. Toa fungu la 10 hutaugua. Sasa huyo ni mmoja, lakini na wengine mko hapa mnaishi maisha magumu, lakini kwa vile hamtoi, hamsupport kazi ya Mungu. Supportini kazi ya Mungu, baraka hazitawapita kushoto.
Amen. Asante. Asante sana, asante. Mpigie Yesu makofi ya shangwe kabisa kabisa.